Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hivi ilikuwa ni vituko, hususan kwa wabunge wetu wa hapa Pwani katika mjadala unaoendelea wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ni masikitiko kwa viongozi wetu wa Pwani, yale waliotuonyesha ndani ya bunge kwamba mambo yale yalikuwa hayawahusu. Nafikiri mlimsikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ule mkataba baina ya PAA na vyama vile vya wale wenzetu vya kina Musalia Mudavadi na kina Wetangula. Wale wanafaidika pakubwa sana na serikali hii ya William Ruto. Lakini ajabu, viongozi wetu walikuja katuhadaa, kina Hassan Sarai, kina Mohamed Ali walituhadaa sisi kama wapwani. Ndugu zetu wale wanapata paka ubalozi, nafasi za kazi. Hapa kauli ya Hassan Sarai kutuambia serikali hii ya UDA tumefaidika pakubwa kwa vile yeye yuko ndani ya serikali na wapambe wake. Lakini hawa wananchi ambapo kuwa wao kina Sarai ndiyo serikali, leo wananchi wale, hata wale waliofanya kazi UDA kufanya kampeni, mbona hawafaidiki? Walikuja na msemo wao kwamba wako na chata na William Ruto. Hii chata yenu wewe Hassan Sarai ni chata ya vijana kula marungi, ni chata ya vijana kuburuza unga, ni chata ya vijana kuwa na vipanga. Hili mimi naomba Hassan Sarai anijibu, kwa sababu tunaona kina Mudavadi wanafaidika pakubwa. Leo mitambo yao ya sukari ya nini inafufuliwa. Leo kina Sarai, kina Mohamed Ali, kina Owen Baya, hamuna haya nyinyi, watu wenu kila siku ni vipanga, hawana makazi. Sasa nyinyi ni viongozi kutoka sehemu gani? Alafu si tu tunaona tulioshuhudia ndani ya bunge makosa waliopeleka pale ndani ya bunge, yule mbunge wa Ukambani, wabunge wa Pwani wametudhalilisha pakubwa mno, kwamba kina mama Zamzam, kwamba huyu Rigathi Gachagua yuwadhulumu wajane. Hajadhulumu mjane. Mbona Uhuru Kenyatta kwa Musemi mali yote wameweka kwa jina la baba yao, Kenyatta family. Lakini Rigathi Gachagua mwamzungumza, adhulumu, hajadhulumu. Wewe dada yetu Zamzam, kuna wajane wangapi mwambao huu wa Mombasa? Wajane wangapi ambao wako hapa, baba zao watoto mama zao wampigwa marisasi na polisi hapa ni mayatima. Mbona huwasaidii wewe mama Zamzam na uko na fedha za serikali? Kama kweli wewe wajali wajane. Leo mama Nuru Jezani mjane ambaye yuwasaidia wajane, umeshindwa wewe kumtetea mama Nuru Jezani. Mama Zamzam, sema kweli, baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Leo mama Zamzam umeshindwa kumtetea mama Nuru Jezani. Leo hati wanazungumza masala ya nani, ya Gachagua. Mama Zamzam, Leo wajane wangapi leo Ijumaa wanazunguka zunguka kuombaomba, na wewe ndio kiongozi wa kina mama umeshindwa kuwatimizia wajane hawa. Leo vijana wangapi baba zao mama zao walipigwa, walipotezwa na polisi katika mji huu? Mbona huwatetei hawa, huangalii wajane hawa? Mama Nuru Jezani ambaye huangalia wajane mayatima, umeshindwa kuyazungumza ndani ya bunge. Wazungumza nini wewe mama Zamzam? Fanya lek Uislamu wako wewe, Uislamu jina, ama Uislamu ni vitendo boss. Leo umezungumza pale ndani ya bunge kwa ghadhabu, huku haya mengine wewe wafinika kombe, mwanaharamu nini yapite. Hei, hatuendi hivyo boss, hatuendi hivyo sisi boss, twaenda na haki. Mama Zamzam umeshindwa kushughulikia wajane mayatima, leo wazungumza nini? Kitu chengine mimi nashangaa na dada yetu Ruwaida yuwazungumza mambo ya kina mama. Hakuna mashtaka hayo kwa Gachagua ya tundu saba, hakuna. Hakuna dada yetu Ruwaida, hakuna mashtaka ya Gachagua kwamba kuna tundu saba mwanamume na mke, hakuna. Leo vijana wa Lamu waliosimamishwa kazi ndani ya Kenya Port Authority, wewe na Shakila mlizungumza, mtakwenda zungumzia ndani ya bunge. Vijana wa Lamu wanataka kusimamishwa ndani ya Kenya Port Authority, mbona myazungumzia haya wewe Ruwaida? Lakini mambo ya tundu saba unayo wewe Ruwaida.
Wayazungumzia ndani ya bunge, lakini haya ya vijana wenu ndani ya Lamu wanasimamishwa kazi huyazungumzii, wayakwepa wewe na Shakila. Mbona vijana wanataka kusimamishwa Kenya Port Authority ndani ya Lamu, ndani ya Mombasa hamuyazungumzii? Mkafata hiyo bodi ya Kenya Port Authority hamuyazungumzii, mnakwepa. Leo mumekosa haya, mwazungumza mambo tu. Ni haya si ajenda za Gachagua hizo, wala sio mashtaka yake Gachagua. Jamani, matufedhesha leo kama Kingi yuenda kama yeye kama kiongozi wa PAA, hamuoni haya nyinyi? Ndio tukawaambia nyinyi wa pwani hamuna ajenda na serikali, hamna. Nyinyi ajenda yenu ni kufuata mkumbo. Mjombangu Zahuru, lazima watu wapate ilmu ya kujua haki zao wa pwani. Leo mmeshindwa kuwaombea watu wenu haki zao za kazi. Leo angalieni masupermarket haya, kina nani wanaomiliki? Kuna mpwani pale ndani, wewe Mama Zamzam. Jamani, hii ni aibu kwa viongozi wa pwani walioonyesha ndani ya bunge. Na Gachagua hakuna kilichosikizwa kitu cha mwananchi. Public participation ya mwananchi hakusikizwa, na nguvu zote zinasemekana ni za mwananchi. Rais alipopitisha na nyinyi wabunge mlipopitisha masala ya finance bill, wananchi aliposimama na nguvu zake ndio kuonyesha kweli nguvu ziko kwa wananchi, finance bill ilianguka. Na hili la Gachagua, nguvu za mwananchi hazikusikizwa. Lazima nguvu za mwananchi zisikizwe, na hii ndio hatari. Na raia wanawaangalia nyinyi, na watu wameweka imani kwa Senate, na kama Senate itashindwa, itabidi wananchi wapaze sauti zao, waingie na wao kama vile finance bill itakoma hii. Hatuwezi kuendeshwa kama ambaye sisi hatujielewi raia. Kwa hiyo wananchi macho yao yote yako kwa Senate, macho yao yako kwa sababu kilio cha mwananchi kilikataa Gachagua ende zake nyumbani, na kama kilio hichi cha raia hakikusikizwa, basi hatari ni kubwa sana kwa nchi. Ndugu zanguni, kitu chengine ndugu zanguni, kwamba mimi nasikitika sana na waziri wa barabara Bwana Dan Manyala. Leo angalieni barabara ya kwenda Mshomoroni pale light, angalieni, na mtu analipa ushuru, yale maji yaliyokaa na maji ya vinyesi, alafu mtu analipa ushuru hapati huduma kaunti hii ya Mombasa. Hii ni aibu kwa Bwana Dan Manyala kwa mambo kama haya. Jamani, kuna barabara mimi nimeitwa Mshomoroni kuangalia barabara mbovu, barabara mbovu, alafu tuna waziri basi sasa tuambie leo ile barabara ni ya serikali kuu. Aibu. Alafu tunaona waziri wa biashara ndani ya Mombasa County amefanya kacha ndani ya Jomvu. Ndio mimi nikawaambia waziri huyu hatufai. Mawaziri wa county government ya Mombasa hawana tajriba. Leo waziri hajui bajeti ya nini ya utamaduni iwatatenga pesa ngapi, anakuambia muulize chief officer. Sasa kazi yako ni nini kama hujui wewe waziri? Kama hujui mgao ambao una bajeti hii culture ni pesa ngapi, wewe una haja gani kwa waziri? Pack and go, nenda zako nyumbani. Bali mnampara mwananchi wa Mombasa County nyinyi mawaziri. Leo barabara nyingi ni mbovu ndani ya Mombasa County hii. Alafu natuambia oh, barabara ya kwani barabara ya Karama umeitengeneza vizuri, lakini watu waende wakaishi Karama. Barabara ya Mshomoroni yasikitisha. Na jana nimeenda kuipiga picha, nitakuja waonyesha katika mtandao pale light. Tukutuku ziko ndani ya maji, raia wanakanyaga mpaka vinyesi. Alafu tuna waziri hapa. Aibu kwa kaunti hii ya Mombasa. Shukran sana.